Bwana, kwa kwanza leo kibongobongo tuko na Steve Nyerere. Ijumaa hii bwana ilikuwa ni Ijumaa fulani hivi ambayo ilikuwa na matukio mengi sana na makubwa. Ukiachana tukio la Bongo Flava Lunch ambalo lilifanyika pale Warehouse Masaki, pia kulikuwa na tukio la harusi, sherehe ya harusi ya Barnaba pamoja na mke wake Raya the Boss ambayo ilifanyika pale Mlimani City. So tulipata nafasi bwana ya kupiga story na mwenyekiti wa kamati ya harusi hiyo ambaye alikuwa ni Steve Nyerere, na hapa anatuchana ni kitu gani ambacho kilimshawishi na kukubali kuwa mwenyekiti wa kamati ya harusi hiyo. Huyu hapa Steve Nyerere.
Cha kwanza nimekaa masaa 44 na bwana harusi. Unajua unaponichagua mimi kuwa mwenyekiti alafu ukaenda kunizalilisha kwenye ndoa yako, unanivurugia hata mimi mwenyewe. Unakuwa umenidhalilisha. Network inakuwa haisomi. Sasa cha kwanza nikamuuliza Barnaba, unataka kuoa kweli? Ndio. Una madhumuni? Ndio. Una nia? Ndio. Wamekutana wote vijana. Sifa ya kukaa vijana wamoja ni changamoto. Na changamoto zinavumilika. Changamoto zinavumilika. Tunakubali kuzivumilia changamoto? Ndio. Basi ukimwona kijana anakubali kuivumilia changamoto, mpe support. Vijana wengi hawakubali kuivumilia nini? Changamoto. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, Barnaba ameenda kuoa. Hajawahi kushikiwa fimbo, mjeredi, hajawahi kuwashwa na upupu. Ye mwenyewe kwa maamuzi yake akasema mimi nataka kufanyaje? Kuoa. Kama ametaka kuoa, sisi jambo letu ni moja tu. Kala Habib, kala alfitli, kala nna shalal. Waarabu wanasema kala albib, kala alfitri, kala nna shalal. Unahalalisha. Kwa sababu hakuna kitu kibaya kwa vijana kulala peke yako usiku. Ndio maana vijana wengi wanalala wamejishika huku, vijana wamelala wamejishika hivi. Sasa kijana anataka lale amshike mwenzake. Wakongo wanaita mtu kukwapa. Kwa hiyo mimi nimependa anaenda kuoa, anatimiza matakwa ya Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa zaidi ameenda kuheshimika zaidi. Maana ndoa nayo inakusogeza katika hatua ya hekima. Kwa hiyo sisi wazee wa zamani tunasema ndoa ni hekima, lakini ndoa vile vile ni busara. Na vijana wakitaka kuoa waoe, tofauti na mimi, lakini vijana waoe. Kwa hiyo mimi kwanza nimshukuru kwa kunipa heshima hii.
Bwana, utaratibu wa ndugu yetu Steve Nyerere sasa hivi akiwa kama mwenyekiti wa kamati kwenye sherehe mbalimbali, huwa ana tabia ya kuzipa sherehe hizo majina, umeelewa eh? Kama unakumbuka kwenye sherehe ya Nandy pamoja na Billnass pia alikuwa ni mwenyekiti wa kamati na akaipa sherehe ile jina. So this time pia ameipa sherehe hii jina. Unataka kujua ni jina gani? Huyu hapa Steve Nyerere.
Hii harusi ina jina lake, inaitwa Fit is Wedding is Fit. Fit is Fit. Fit is Wedding is Fit. Ukija hapa uko fit, unakuja kwenye wedding lakini uko fit. Kwa hiyo leo kauli mbiu yetu ambiwa hapa, fit is wedding is fit.
Sasa ukiwa kama mwenyekiti, nataka tujue labda pengine gharama na ya shughuli hii ni kiasi gani, na pengine mmeifanikisha kwenye namna gani, kwenye namna ya michango watu wamechangia, au yeye mwenyewe Barnaba tu alisema anajitutumua na toa langu mfukoni?
Hapana, tuwashukuru wadau mbalimbali, wafanyabiashara mbalimbali, na tumshukuru naye Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, naye amehusika, naye amemchangia Barnaba kwa mara ya kwanza.
Amehusika?
Kamchangia Mheshimiwa Rais Barnaba, na mimi ni shahidi.
Inawezekana kumbe.
Yes, inawezekana. Inawezekanaje? Inawezekana kama utawekeza kwa watu. Umri wako unahitaji mahusiano mazuri na watu, hauhitaji maneno na watu. Kwa hiyo Barnaba amejijengea. Unapozungumza wasanii wakubwa nchi hii, Burna Boy, Barnaba is weight. Huwezi kumzungumza Barnaba kirahisi rahisi tu. Ukazungumza Barnaba kama wengine tu, wakitoa singo moja visuti mabaunsa 10. Never end. Wewe unaagana na mabaunsa alafu wewe unaenda kulala chumba kimoja. Ujinga tu. Sasa tunazungumzia is heavyweight. Heavyweight ni mtu ambaye amefanya mziki, hajawahi kushuka, bado yupo na anaendelea kuwepo. Is heavyweight. Mimi nilitamani leo kuona wasanii wakubwa wa nchi hii wanaingia hapa kama upupu.
Kumpa heshima Barnaba kwa sababu Barnaba ni mtu wa watu, Barnaba ana nidhamu, Barnaba ana upendo, Barnaba ni mtu wa kujitoa, everything.